Hikma gani Mwenyezi Mungu humuongoza mtu na humpoteza mtu? Kwa sababu wakati mwingine mwanadamu au hata Muislamu huenda kwa sababu ya uchache wa fahamu juu ya masail al-aqadiyya akadhani labda Mwenyezi Mungu akimpoteza mtu au akimuongoza mtu anafanya mambo hayo pasina uadilifu. Ndipo pale unaweza kusikia basi fulani, ikiwa Mwenyezi Mungu yeye ndiyo yopoteza na yeye ndiyo yoongoza, vipi basi mwanadamu atakwenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, ili hali yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza na yeye ndiye anayepoteza? Majibu ya maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta katika aya hii. Sikilizeni majibu haya kwa makini. Anasema wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Hii ni kaida ya aqida. Mola Azza wa Jalla anasema hampotezi isipokuwa yule ambaye tayari yeye mwenyewe kashachagua njia ambayo sio ya sawa. Yeye mwenyewe ametoka katika maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-fusuq huwa al-khuruj an ta'ati Allah, ndio maana al-fusuq katika lugha. Fusuq ni khuruj, al-fisq na al-fusuq maana yake ni khuruj, kutoka. Kutoka katika lugha ya Kiarabu. Ndio maana yule huyu panya katika lugha ya Kiarabu wakampa jina, wakamuita fuwaisiqa. Fuwaisiqa kwa sababu hutoka, hujitokeza kutoka kwenye kile kishimo chake kisha karudi ndani. Kwa hivyo fusuq au alfisq huwa alkhuruj. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza maneno juu ya Iblis alipokataa kumsujudia Adam alayhi salam baada ya Mwenyezi Mungu kumwamrisha amri pamoja na malaika, akasema katika surat Al-Kahf, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih, ay kharaja an amri rabbih, alikwenda kinyume na akatoka katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasaqa. Kwa hivyo fusuq ni kutoka nje. Kwa hivyo yule ambaye tayari yeye mwenyewe ametoka katika maadili ya Mwenyezi Mungu akajitoa kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadha la yastahiqu min Allah illa al-idlal. Huyu hastahiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ile njia ambayo ameichagua. Lianna aljazaa min jinsi al-amal. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura An-Nisa, waman yushaqiqir rasul, na yule anayempiga vita mtume alayhi salatu wasalam na kwenda kinyume naye na kukhalif amri zake, waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina mal jazaa nuwallihi ma tawalla. Yule anayekwenda kinyume na mtume alayhi salatu wasalam na kumpinga mtume salawatullahi wasalamu alayhi katika amri zake na katika mafundisho yake, na tena akatagua njia ambayo sio njia wanaoifuata waumini, basi Mwenyezi Mungu atamlekeza kule alikoelekea, kwa sababu yeye tayari ameelekea katika njia fulani anayoitaka. Mwenyezi Mungu amuonesha, wewe unataka kwenda huko, haya barabara ndio hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapotezi isipokuwa biadlin minhu wa hikmatihi, na Mwenyezi Mungu haleti hidayah isipokuwa kwa yule ambaye tayari amechagua hidayah. Ndio maana tunasoma aya katika Qur'ani inayosema katika sura Muhammad, walladhina ihtadaw zadahum huda, na wale ambao wametaka kuongoka wakachagua uongofu, Mwenyezi Mungu anawaongezea uongofu. Aya ambayo sasa hivi tumeitaja katika sura Tauba, fa amma alladhina amanu fazadathum imanan, Mwenyezi Mungu anawaletea imani, Mwenyezi Mungu anawaonesha haki iko wapi, anawaongezea hidayah kwa sababu wao tayari wameamini na wamechagua njia iliyo sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo haya kwa uadilifu, hafanyi mambo haya kwa dhulma. Wala asije mtu akadhani kwamba atakwenda siku ya kiyama kusimama kuweza kujitetea ati aseme Mwenyezi Mungu wewe ndio ulikuwa waongoza na wewe ndio ulikuwa wapoteza, mimi ulikuwa uniandikia upotofu mimi nikapotea. La, hakuna mwanadamu anaweza kuzungumza maneno haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuletea Qur'an na Mwenyezi Mungu akakuletea mafundisho yake na Mwenyezi Mungu akakuletea mitume, kisha akakwambia lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da ar-rusul.
Halafu Mwenyezi Mungu akakwambia ndani ya Qur'ani, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu alikuonesha njia, na kabla hajakuonesha njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa ala na vifaa ambavyo vitaweza kukusaidia katika kutafuta njia hiyo. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj faj'alnahu madha samian basira. Hivi ni vifaa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa vifaa hivi uvitumie upate kujua haki iko wapi na batili iko wapi, sawa iko wapi na isiyokuwa sawa iko wapi. Katika Suratul Balad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu an-najdayn. Akakuongoza Mwenyezi Mungu baada ya kukupa vifaa. Hakukuongoza ile hali ya kwamba wewe ni kipofu na huoni, umeshikwa mkono watu wakupeleka. Hata kama huoni kwa macho, huoni kwa moyo vile vile. La, Mwenyezi Mungu amekupa vifaa, akakupa macho na masikizi na akili na ufahamu na moyo. Hadhihi alat tustakhdam lima'rifati alhaq aina huwa. Vinatumika vifaa hivi mwanadamu kujua haki iko wapi. Kwa hivyo yule atakayefuata haki, Mwenyezi Mungu anampeleka katika haki na anamuongezea hidayah, zadahum hudan wa atahum taqwahum. Na yule atakayeamua kutoka katika maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu humpoteza. Ndio maana akasema wama yudhillu bihi illa alfasiqin, hampotezi Mwenyezi Mungu isipokuwa yule ambaye tayari ametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ndio maadilifu, au haya ndio maadili ya Mwenyezi Mungu, na huu ndio uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu hadhulumu kamwe na katu mwanadamu yoyote, la duniani wala kesho siku ya kiyama, siku ya jaza na malipo.